Our fight is not against flesh and blood,
Na vita vyetu sio za nyama na damu,
but against principalities.
lakini kinyume za
You know, these people use principalities.
Watu wanatumia ngome fulani,
They use evil forces.
Wanatumia nguvu fulani za uovu,
They use the command of devils.
Wanatumia zile amri za mashetani.
Our fight is not a flesh and blood, but against principalities, against rulers. These are powers that rule,
Zile nguvu ambazo zinatawala, maana Ambazo zinaongoza,
control. They can do anything.
Zinaweza fanya chochote.
That's why Jesus said in John chapter 10 verse 10, he said the devil only comes.
Shetani yeye huja tu.
These forces, they only come to steal, to kill, and to destroy.
Nguvu hizi zinakuja tu kuiba, kuua, Kuharibu.
And they have agents.
Na zina wale mawakili wake.
And they use witches as agents, sorcerers as agents, devil worshippers as agents, false prophets as agents.
Wanatumia wale wachawi kama mawakili wake, wale washirikina kama mawakili wake, waabudu mashetani kama wale manabii wa uongo pia.
These are people who use demonic powers
Wale watu wanaotumia nguvu za kishetani kusababisha uharibifu, kusababisha kuiba, kusababisha vifo Katika maisha ya watu.
to cause destruction, to cause stealing, to cause death in people's lives. And if you don't know how to deal with them,
Kama hujui kukumbana na wao, Sasa unakuwa
then you become a culprit. But I have good news for you today.
Lakini nina habari njema.
As we are dealing with them today, dedicating our enemies, every enemy using evil power to cause your destruction, your business destruction, your job destruction, whatever the enemy is using, by this service today, we are stopping them in Jesus' name.
Tunapokumbana na wao leo, tukiwatia wakfu maadui, yote anatumia nguvu za kusababisha uharibifu, biashara yako inapata uharibifu, yako ipate uharibifu, chochote ambacho adui anatumia baada hii leo, tunanyamazisha kwa jina la Yesu.
We are stopping them in Jesus' name.
Amen.
And whatever they took away today, you are getting it back in Jesus' name.
Chochote walichukua leo, rudi kwako kwa jina la Yesu.
You are getting restored in Jesus' name.